Mtazamaji na mfuatiliaji wa makala zetu za Nitetee Sauti ya Mnyonge, Nitetee Online, Nitetee Foundation, tunakuja tena kwako tukikuletea yale ambayo yamejiri kwenye meza zetu za Nitetee Foundation. Na utashangaa leo siko kwenye ofisi yetu, niko kwenye ofisi ya Dr. Mushi ambaye tutakwenda kuongea naye, ataielezea taasisi yake inafanya nini. Lakini kwa kifupi sana, hapa wanatoa viungo bandia bure kabisa. Tutakwenda kumsikia mwenyewe. Lakini nimekuja hapa baada ya kumpata kijana ambaye amefika ofisini kwetu akiwa anahitaji mguu bandia, lakini kikubwa ambacho anakihitaji ni matibabu, na matibabu hayo atakwenda kusema ni matibabu gani ili tuweze kumsaidia. Lakini pia nilipofika, wakati ninaingia, nimekutana na wagonjwa wengi sana nje. Wakati nasubiri kuonana na dokta, nikamuona mtoto ambaye yuko na babake, nimeongea naye kidogo sana. Yaani ni story ya kusikitisha sana, kina mama tunapotea. Yaani kina mama sisi tunakwama wapi? Nitamaliza kuongea na kaka, alafu nitaenda kuongea na kaka niliyemkuta nje akiwa na mwanae wa kike. Kaka karibu.
Asante.
Pole sana.
Asante.
Kaka ni samahani, lakini kwa hiki nitakachokuuliza ni hicho, una kidonda?
Ndio.
Kidonda ambacho kiko ulikuwa unataka kunionyesha pale ofisini.
Ndio.
Kwa nini kinatoa harufu kali hivyo?
Kidonda kinatoa harufu kali kwa sababu dokta wakati ananifanyia operation, siku naenda kuna operation akaniambia kwamba tunakukata, lakini baada ya kukata, kwa sababu nilikuwa katika mchakato wa kutafuta fedha kwa ajili ya matibabu, nikakosa. Sasa nikaa nazidi kuharibika, ugonjwa ukawa unazidi kupanda juu. Hasa dokta alivyoniambia tunakukata mguu, ila tutakushona, tutaacha kama sample sehemu hii. Tutakapoacha kama sample, tutakuwa tuangalie kama itakuwa ni kuna danger rise zaidi, tutakata juu ya paja. Sasa nimekaa baada ya siku 14 hizo nilizoambiwa na daktari, nikaenda nikamuonesha, akaniambia naomba ukae tena ndani baada ya wiki moja.
Ukate tena?
Nikae baada ya wiki moja, siku ya wiki moja nirudi kumuona tena.
Umekatwa lini mguu?
Nimekata tarehe 6 mwezi wa 10.
Mwezi huu? Mwezi uliopita huo.
Mwezi wa 10.
Okay. Pole sana. Hebu kidogo nipe historia ya maisha yako, japo kwa kifupi kidogo.
Historia ya maisha yangu, mimi nimezaliwa mwaka 1992 Mwanza hapa hapa. Nimekuwa lakini sikuwahi kupata malezi ya mama, ni malezi ya bibi Mzaa mama.
Umelelewa na bibi mzaa?
Sasa nilikuwa sijawahi kujua mama ni nani, baba ni nani. Sasa mimi nimekuwa siku zote najua mjomba wangu ndio baba yangu.
Mjomba wako ambaye ni kakake na mamako.
Ndio na mama yangu, mbona ni mdogo wake wa mwisho mama ndo najua ndio baba yangu. Nani mke wake ndo mama.
Na walikuwa wanakulelea kama mtoto. Ulikuwa unaishi na mjomba na bibi?
Mimi nilikuwa naishi na bibi pale pale.
Lakini na mjomba alikuwa anaishi hapo hapo.
Mjomba alikuwa anaishi pale lakini sio mkaji, ni mtu wa visiwani, sasa kuja na kuondoka.
Kwa hiyo unajua yule ndo babako na mke wake ndo mamako.
Ndo mama.
Ehe, ikawaje?
Nimekaa muda mwaka 2013 nikapata tatizo la mguu.
Hebu kabla hatujakwenda kwenye tatizo, kwa nini ulilelewa na bibi yako?
Mimi kulelewa na bibi kwa sababu mama aliondoka akaenda Musoma. Alivyoenda Musoma akuondoka na mimi kwa sababu kule alisema mimi ni mwana haramu, kwamba nimezaliwa nje ya ndoa.
Mama alikuwa ameolewa, kwa hiyo alipata ujauzito akiwa kwenye ndoa.
Ndoa ambayo yeye alikuwa ameshaolewa ila mume wake alifariki. Sasa alipokuja Mwanza akutana na ambao ndio babangu mimi. Ndo akanizaa mimi. Sasa mama kwenda kule na mimi akashindwa.
Kwa nini hakukuacha kwa babako?
Ikabidi aniache kwa bibi.
Kwa nini hakukuacha kwa baba?
Sasa sikuelewa kwa sababu nilikuwa sijui hilo, nilikuja kuelezewa na bibi. Sasa ni kuja kujua kwamba yule sio bibi yangu bali yule ni sio mama yangu, ni bibi yangu na yule ni mjomba. Alikuja jirani rafiki yake mjomba akamwambia umekuja kijana mkubwa kiasi hiki. Akamwambia hapana, huyu mtoto wa dada yangu. Sasa ndo nikambana bibi, bibi naomba uniambie mama ni nani? Bibi ndo akanipa hadithi, akaniambia baba yako alikuwa ni mtu wa Biharamulo. Alikuwa anakuja huku anasema ni mfanyabiashara, baba yangu mimi, kwamba ni mfanyabiashara wa mazao.
Babako wewe.
Ndo akawa amekutana na mama yako, alikuwa anaishi Igogo baba yako. Sasa wamekuwa yeye ndo ukaja ukazaliwa wewe. Baba yako kumbe alikuwa sio mfanyabiashara, alikuwa ni jambazi.
Babako yeye alikuwa jambazi.
Jambazi. Sasa ndo bibi akaniambia aliuawa baba yako.
Aliuona.
Na polisi alipigwa risasi. Nikasema kwa hiyo alipopigwa risasi kwa hata kufuatilia kuzikwa kwake nini, akasema mama yako aliogopa, alijua hatojua zaidi. Kwa hiyo hatujui alizikwa zikwaje.
Na wewe hukuwahi kumuona babako?
Sikuwahi kumuona mmoja, simfahamu, ila nilifuatilia pale alipokuwa anaishi zamani yeye.
Alafu akakwambiaje?
Nilipoenda pale niliwakuta, nikamwambia mimi naitwa Peter Elias. Wakasema Elias, nikamwambia mimi nauliza kwa mzee Lange Nyagitocho, akaniambia ni hapa. Nikaomba, nilikuwa naomba nionane na mke wake au yeye. Wakaambia mzee mwenyewe alishafariki. Mke wake hayupo ila yupo kijana wake. Sasa kijana wake kama tunaendana umri ila yeye ananizidi. Nikamwambia mimi nilikuwa mimi ni mtoto wa Julia nani Elias. Akaambia Elias, Elias sawa, ni kweli kwa hapa mjomba wangu yule. Akasema yule mjomba wangu. Tulikuwa tunamuita mjomba, mjomba, mjomba. Nikamwambia sasa mimi nilikuwa nahitaji nijue japo hata ndugu yake hata mmoja, hata rafiki, ili nijue au rafiki yake ambaye alikuwa ni rafiki yake sana, ili aweze kunipa ramani kuhusu baba.
Ndugu zake.
Akaniambia labda tumpigie simu mama ambaye ni mama yake. Mzazi alikuwa hayupo, yeye alikuwa safari. Alipompigia yule mama nikamwambia mimi akamwambia najua baba yako alishawahi kuja na wewe hapo. Nikamwambia sasa mimi shida yangu nilikuwa naomba unielewe kwa sababu wewe unadai wewe na baba mnatoka mkoa mmoja. Sasa nilikuwa naomba nijue kwa na baba ni sehemu gani, aidha unipeleke. Akaniambia mimi Peter nitakudanganya. Kweli ni Msubi mwenzangu. Lakini alikuja hapa akaniambia ni Msubi. Akaa anaishi tu hapa kama ndugu ila
Kwa hiyo yule mtoto sio mwanae ulioongea naye wewe?
yule mama yule ni mwanae, ila ile kijana akanipigia simu mama akasema anayejua zaidi kuhusu babako ni mama.
Yule kijana ulioongea naye ni mama, akampigia mama yake. Kwa hiyo mama yake akakwambia hata yeye hafahamu alikotokea.
Basi fahamu kwa na baba, ila anafahamu ni Msubi, na alipokuja Mwanza alimpokea kama Msubi mwenzie.
Na akazaa naye.
Sio kuzaa naye, yani baba pale alikuwa amepanga.
Aha, kwa hiyo yule kijana sio mwanae, sio kakako.
Sio kaka yangu, yani yeye ni mtoto wa mwenye nyumba ambaye kwa baba anaishi.
Aha, du, pole sana. Kwa hiyo ikaishia hivyo, babako umjui.
Simjui.
Mama kwa nini mama kwa hiyo yeye yupo.
Mama nikawa nikambembeleza sana. Nilipo baada kuja kupata historia mama yupo, nikamwambia bibi, bibi akaniambia tutaongea naye. Bibi akaniambia na mama akaja, ndo nilipoanza kupata tatizo la mguu 2013. Nikaa nimelazwa Seketule, ndo mama akaja, ndo mara yangu ya kwanza kumuona mama usoni. Mama 13.
2000. Kwa hiyo tangia mamako amekuzaa hakuwahi kukuona mpaka 2013.
13 hospitali Seketule.
Kwa nini alikuwa haji kukuona?
Ndo nikamuuliza wewe ndo mama? Akaniambia ndio. Nikamwambia, nikamgusia jinsi kuhusu baba. Akaniambia sipajui. Bibi akamwambia lakini nakumbuka ulipokuwa umemzaa mtoto ulishaenda hadi kuona baba yake akiwa mdogo. Mpeleke. Mama akasema sipajui. Sasa ndo akaja kuniambia mila ya kwao, ukimzaa mtoto nje, ukimuonesha mzazi wake ni kosa. Kwa hiyo hata jina ambalo natumia mimi Peter nililipa babangu mzazi. Ila ili Elias ni la kule mama alikoolewa. Ila babangu mzazi jina lake halisi anaitwa Julius Kalaveli.
Kwa nini hautumii jina la babako?
Mimi aliniandikisha jina hilo la kule mama alikoolewa.
Kule alikolewa mama. Ambapo kule alikolewa mama we hawakufahamu.
Nifahamu na wala sijai kwenda, wanitambua.
Ambapo hawakutambui. Sasa kwa nini wewe umeshajitambua, kwa nini usingeendelea kutumia jina la babako baada ya kujua jina la babako?
Nilikuja kuomba kubadilisha, nikaambiwa nende niape mahakamani.
Nenda kape.
Nika
Kape mdogo wangu. Majina mengine unatumia majina ambayo ni yani yanakuletea we laana tu.
unaona?
Tu hata kama babako alikuwa ni mwehu, hata kama alikuwa ni jambazi kama ulivyosema, lakini ni baba yako, si ndio?
Ndio.
Na mama ameshakwambia kabisa babako anaitwa fulani. Kwa hiyo wewe tumia jina la babako. Alafu ulivyomuuliza mama kwa nini hukuja, ulimuuliza kwa nini hukuja kuwa unaniona?
Nikamwambia mama, sasa mimi naomba unipeleke kwa baba, kuona baba. Akaambia sipajui. Nikamwambia mama, usinifiche. Akasema hamna, sipajui. Akaniita jina fulani, mimi mtoto wake wa mwisho. Akamkogoti wangu sipajui.
Anakuitaje?
Mkogoti ni mtoto wa mwisho.
Kwa Kikurya.
Aka nimetibiwa pale Seketule, baadaye wakanituma Bugando.
Bugando akanitoa culture nyama wakapima. Nikakaa baada ya mwezi wakanituma Muhimbili.
Walikupa majibu? Walikwambia unaumwa nini?
Waliniambia na saratani KS ya ngozi.
Saratani ya tezi ya ngozi.
Nikapelekwa Muhimbili. Muhimbili na wenyewe wakasema nataka wajihakikishie.
Wakapima tena.
Wakapima tena. Pale Muhimbili ndo nilikaa, wakaniambia nikakaa baada ya mwezi mmoja, nikae tena wakaniambia nirudi baada ya miezi 6, tena kurudi baada ya miezi 6 ndo wakaniambia, wakanipeleka Ocean Road. Nimetibiwa Ocean Road, nikaanza kutibiwa na mionzi. Mashine ikaharibikaga kama unakumbuka mwaka 2010 hadi bungeni iliongelewa. Mashine ilipokuwa imeharibika, sasa tukahamishiwa tiba ikawa ni chemotherapy. Sasa nikaa sina uwezo wa kununua chemotherapy, nikarudi kukaa nyumbani mpaka mashine ilipopona. Hivyo hivyo nimehangaika, ndo nikaanza kuchomwa mionzi. Mwaka jana dokta mmoja anaitwa Dokta Mapande akaniambia, Peter, mi hali yako ninavyoiona wewe sio wa mionzi, mionzi inakuumiza, wewe unatakiwa upate nani chemotherapy, na chemotherapy ni gharama, ila ninachokwambia katibu mkuu aliyopo ni yupo vizuri. Akanipa shilingi 50,000 yule dokta, akaambia naomba nenda mpaka Dodoma. Dodoma kutoka hapa kwenda Dodoma ni 20,000, 30,000 utapata chumba, utalala, utakula, nenda Dodoma. Na kweli ilikuwa ni siku ya Jumatano, nikaenda Dodoma.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Nikaeleza naomba nimuone katibu mkuu Wizara ya Afya,
Kipindi hicho hujakatwa mguu?
sijakatwa mguu, naomba nimuone katibu mkuu Wizara ya Afya. Akaniambia katibu mkuu kumuona mpaka uandike barua. Nikaandika barua ya sababu ya kumuona. Akaniambia sasa nenda urudi Ijumaa. Nikamwambia yule dada, dada mimi nipo kuna guest nakaa ni shilingi 7,000. Sasa na hapa nilipofikia nauli mpaka kuja huku ni karibia 6,000 kwa sababu natumia pikipiki nani gari 1400 huku pikipiki 2,000. Na uwezo kanisaidia. Nikamwona, akaniambia labda mdogo wangu cha kusaidia, akanipa tena 20,000, akaambia itakusukuma
Ili uweze kuandika barua upate ile nafasi ya kumwona.
ya kuimuona. Na kweli Mungu akasaidia. Hiyo Ijumaa nilipokuwa nikamkuta yule mama anaitwa Zainabu Chaula, nikaongea naye, nikampa historia maisha. Kwanza aliniambia serikali ina wagonjwa wengi sana wa saratani, na saratani gharama yake ya madawa ni kubwa sana. Sasa ikisema kwa wote toe bure itakuwa ni ngumu, uwezo huo ina. Akaniambia mimi lakini mimi nafikiri Mwanza kuna wafanyakazi wengi wa samaki nini, nenda omba msaada atakusaidia. Nikalia nikamwambia mama yangu naomba unisaidie, sina msaada wote. Akaniambia mimi ndo nilivyo kwa msaada wangu, ila natoka nje ya ofisi yake akaniita tena akanirudisha.
Kipindi hicho mguu ulikuwa umevimba?
Uko umevimba hadi ngoja nikuoneshe picha zangu.
Ulikuwa na kidonda?
Akaniambia Peter, njurudi. Nikarudi ofisini kwake tena.
Mhm.
Akaniambia nafikiri nakuandikia barua.
Huyu ni wewe kabla hujaumwa kabisa.
Hapo naumwa
Ndio ulienda ukiwa hivi sasa.
nikiwa hivi.
Ah, mhm.
Ndo akaniambia nakuandikia barua, ukifika mkabidhi mkurugenzi wa Bugando hii barua. Nikamwambia sawa. Akaandika ile barua, akachukua.
Unaweza kuongeza sauti kidogo?
Akaandika barua yeye katibu mkuu, akaambia hii barua fika moja kwa moja mkabidhi mkurugenzi wa Bugando, afu akanipa na namba ya simu yake, akaniambia kama unaona kuna shida yote nipigie. Nikamwambia sawa. Na kweli nilipofika Mwanza nikaenda hadi Bugando utawala pale, nikasema nimeagizwa kwa mkurugenzi. Wakaambia kuna wakurugenzi wengi, kuna mkurugenzi wa tiba, si mkurugenzi wa, nikamwambia nimeambiwa mkurugenzi mkuu, mkurugenzi mtendaji mkuu.
Na namba si ulikuwa nayo, kwa nini ulikuwa umempigia sasa?
Nikamwambia mimi nimeambiwa nije kwa mkurugenzi mkuu wa hospitali. Wakaambia ah, sawa. Nikaingia nikampa ile barua, kaisoma, alivyoisoma akasaini pale, akamuita sekretari, akanihamisha kwa mkurugenzi wa tiba. Aliponihamishia pale mkurugenzi wa tiba akaniambia tumepewa mwongozo upatiwe matibabu pasipo kutoa fedha aina yoyote. Kwa hiyo tunaanza kutibu. Hasa kuja kupiga x-ray, sasa kumbe tayari virus wameshakula sana.
Yaani ule mguu umeshaliwa sana.
Ule umeshaliwa sana. Wamejitahidi kunitibu, lakini hapo ndo akaambia sasa tiba iliyobakia sasa hivi ni kukata mguu.
Kukata mguu.
Nikakubali, kwanza nikakataa. Yaani sikutoa uamuzi, daktari aliniambia nakupa wiki 2 za kujifikiria. Nikakaa miezi kama 4 nikawaza, unazidi kuoza.
Hapo mguu unaendelea kuoza.
Sasa ikafikia hatua sasa nikatengwa kwa sababu pale kwa bibi nimepewa kichumba kimoja pembeni.
Unaongea taratibu sana.
Kwa bibi pale nimepewa kichumba kimoja kipo kwa kiwani. Sasa akaniambia harufu, harufu, wakaa ile harufu hadi ananiambia ni kali.
Yaani wanakwambia harufu ni kali.
Nikaona sio shida. Siku nikaamka mwenyewe tu saa 12 nikaenda Bugando. Nadhani ilikuwa ni tarehe 4. Nilipofika Bugando nikamwambia dokta, kisha nikakutana na dokta yule anaitwa Dokta Emmanuel. Nikamwambia dokta, mimi mwenyewe naomba nikatwe mguu.
Ukamwambia naombeni tu mukate.
Nikamkate. Akapata maumivu makali. Kwa sababu nilikuwa nakunywa nani zile Valium hata 10 ili nilale ya maumivu.
Kwa ajili ya maumivu. Du, pole sana. Unasema ulikuwa unakunywa Valium 10 kwa siku
Nilikuwa nakunywa Valium 10 kwa siku
ili uweze kulala.
ili niweze kulala, kupata usingizi. Nilikuwa sipati usingizi kabisa, nilikuwa nalia. Yaani mguu nilikuwa nikumwagia maji tu, yani nikumwagia tu maji. Sasa ikafikia hatua nikaa hadi mamangu mdogo mimi namwambia mama mdogo, nasikia maumivu, naomba nisaidie 200 nikanunue Diclopa. Ananiambia sina, wakati hela naona nayo. Nikaona mdogo wake na mama.
Mdogo wake na mamako na walikuwa wanakusaidia chochote?
Hapana, sijui, yani kuanzia mimi naanza kutibiwa mguu wangu mimi naenda Dar es Salaam. Hakuna ndugu hata mmoja ambaye alishawahi nipa hata shilingi 2000.
Kwani mama yako yuko wapi?
Mama Msoma.
Mama yako mzazi yuko wapi?
Mamangu mzazi amefariki mwaka huu.
Mwaka huu? Mwezi wa ngapi?
Mwezi wa pili.
Do, pole sana.
Amefariki nikiwa Ocean Road mimi.
Na alikuwa ameshakuona ukiwa unaumwa?
Alikuwa yani mama alikuwa mama wakati anafariki mimi ndio nilikuwa nimeanza sasa kuwa sasa kutembea yangu imekuwa ya shida.
Kwa hiyo hukumzika.
Nilimzika.
Lakini wakati alipokuja pale hospitali akakuona, aliendelea kuwa karibu na wewe au aliendelea kuishi vile vile?
Aliendelea kuishi vile vile Msoma, tukawa tunawasiliana tuko na simu. Sasa kabla ya kifo chake, mama yeye alikuja kuna msiba na yeye. Alikuja kuna msiba wa shemeji yake ambao ni mume wa mdogo wake. Mama alipokuja kuna msiba, mimi nilikuwa Ocean Road sasa. Kuna matibabu. Nikapigiwa simu, nani mdogo wako Babunda amefariki. Nikamwambia jamani pole, na mimi nipo Ocean Road huku. Nika naongea, nikamuuliza dada, mama yupo? Yeye yupo. Nika naongea naye. Sasa nikamwambia mama, lakini mama sikubali tu mama yangu, kwani ukinipeleka kuona baba nitashindwa nini mama, si ulishaenda?
Wewe ulikuwa unaamini anapajua lakini anakuficha.
Yaani ni kweli alikuwa anapajua, ila alikuwa ananificha kwa kuhofia kwamba atakuwa amekiuka miko na mila na desturi.
Kule kwa mume wake watajua. Kwa hiyo mama amefariki hakukwambia kabisa
Hakuniambia kabisa. Ila alikubali
kwamba alikuja kukubali kwamba anapajua.
ananipeleka ye mwenyewe, kauli yake. Aliniambia Nilimwambia mama, si unipeleke mama, ona ninavyoteseka. Nateseka, mimi naumia mama, sipati hata kama zangu wana uwezo watanisaidia.
Yawezekana ndugu zake na baba wana uwezo.
Alichonijibu mama akaniambia haya haya mwanangu. Akaniambia ila nasikia una mtoto. Nikamwambia yeye, nikija Mwanza nitakuonesha na mtoto yeye.
Na ni kweli una mtoto?
Akasema haya. Akaniambia unakuja, nikamwambia unakuja lini? Nikamwambia mama, mimi ndo hapa nasubiri nipige mionzi alafu nije Mwanza. Akasema haya, nitakusubiri. Akaambia ngoja dadako atakuja nipe nauli. Nikamwambia haya. Sasa siku ya kwanza ya pili, mtoto mama mdogo ananitumia message eti mama ana hali mbaya.
Wakati uliongea naye alikwambia anaumwa?
Mamangu alikuwa haumwi, hana ugonjwa aina yoyote. Akaniambia mama ana hali mbaya. Nikamwambia ana hali mbaya. Sasa mimi nikajua ni mama yake yeye, kwa sababu yule ndo ana pressure na sukari, kwa sababu ndo alikuwa amefiwa, nikajua ni mama yake yeye. Nikamwambia mmempeleka wapi? Tumempeleka Sekou Toure. Nikamwambia haya. Nikatulia. Nimekaa tena jioni ananiambia kaka, mama tuko naye duniani. Nikamwambia mama mdogo kafariki. Ah, sio mama mdogo, mama yako wewe. Yaani sikuamini, nilikuwa Ocean Road, nilikuwa EFM pale nimeenda kununua nani samaki hivi nije kulia pale Ocean Road. Sikuamini. Nikataka kujirusha nani kutoka nani gorofani Ocean Road. Ndio akawa amenichukua, wamenichoma sindano za usingizi wakanipeleka Muhimbili Psychiatric kule kujua kwamba na tatizo gani.
Pole sana.
Sasa baadaye baada ya kuja zile sindano kuja kuniishia, ndo nikamwambia nimeshtushwa, nilikuwa mamangu anipeleke kuona baba, nimepigiwa simu kafariki, mimi na akili timamu sio mwehu. Ndo akapiga simu Mwanza kuuliza, akaambiwa kweli kuna msiba mamake. Ndo manesi wakanichangia nauli kuja ndo kumzika mama. Mamangu nimeonana naye mara mbili, mara ya pili ni kuna jeneza
Pole. Pole. Umeniambia unaitwa nani?
Peter.
Peter. Nikwambie kitu? Mungu anafanya haya kwa sababu. Sawa eh? Mungu anafanya haya kwa sababu. Leo huna mguu, huna mama, huna maisha magumu, huna ile matibabu, una shida nyingi sana. Lakini unaona shida ulizonazo, kuna mwingine ana shida kuliko wewe. Ambapo ukikutana naye unasema I say, yaani naona mimi nina shida, kumbe kuna watu wana shida zaidi. Wewe unaweza kuamini kuna mtu ana shida zaidi yako?
Yeah.
So unaweza kuona kwamba wewe una shida kuliko mtu mwingine yeyote, lakini kuna wenye shida kubwa kuliko wewe.
Yeah.
Kwa hiyo wewe mshukuru tu Mungu yani. Tumeelewana Peter? Kwa hiyo ilikuwaje sasa ukakubali kwenda kukatwa mguu? Ilifikia wapi?
Yaani ilipofikia kubali kwenda kukata mguu, siku nililala na maumivu makali sana.
Turudi sasa kule nyuma. Ulikuwa unalala wapi?
Mimi pale
Kwa bibi ulikuwa unakaa humo ndani na bibi?
kwa bibi wale watoto wa mjomba walianza
Kukunyanyapaa?
kuninyanyapaa, wakaanza kuniambia nanuka nini. Ndio nikaamua nikaona kuna kigest kipo hapo Mabatini Posta B hapo mitaa GT. Nikamwomba yule mzee nikana na watu wakishaingia kulala nalala pale na kwa ndani pale kulikuwa kuna sofa pale nalala.
Nje.
Siku hiyo nikaona ulikuwa unatoa harufu anafunga yule mzee tu alikuwa ameamua kunisaidia yule mlinzi.
Mguu ulikuwa hutoi harufu.
Sasa siku hiyo nikaona nikaondoka kwa bibi,
Kwa hiyo uliondoka kwa bibi. Na ulivyoondoka kwa bibi hawakukutafuta kwamba uko wapi?
hawakunitafuta, hawajanitafuta. Nikaona maisha gani haya, kwa nini nijitese? Nikasema ni maumivu ambayo nitapata ndani hata miezi miwili mitatu yataisha, acha nikatoe mguu.
Kwa hiyo ukaenda kukaa, ukaenda sasa ukatoka pale ukaenda Bugando.
Nikaenda Bugando. Nilipofika nikaonana na Dr. Emmanuel. Nikamwambia dokta, nimekuja mwenyewe, nimekiri, naomba nikate mguu. Akaniambia hapana, wewe si una ndugu? Mguu swala la kukata mguu linahitaji maelewano na ndugu na mashahidi wawepo, unaweza baadaye ukasema tumekukata bila idhini yako.
Idhini yako.
Nikamwambia hapana, mimi ndo nayeumwa na mimi ndo kila kitu, naomba nikate. Hakuna ndugu yoyote ambaye ananisikiliza mimi uchungu, naomba nisaidie nikate mguu. Dokta ndo akaniadmit kwenda kulazwa.
Tarehe 6 nikaidiwa, nimesainia theater tena.
Umesaini ile karatasi ya kukatwa mguu ukiwa theater.
Theater tena wana simu huko wakirekodi wakisema kwamba hakuna ndugu yoyote aliyehusika kwenye hilo tukio.
Ukakatwa mguu.
Nikakatwa mguu, nikalazwa.
Ukalazwa. Nani alikuwa anakuhudumia hospitali?
Pale hospitali nilikuwa nakula chakula cha hospitali. Nilikuwa nakula chakula cha hospitali. Ila nilimpigia mama mdogo simu, nikamwambia mama mdogo nimelazwa, nipo Bugando. Chumba namba, niko na wodi nani, wodi namba 8 huku. Namba 8, akasema haya. Alivyokuja mama mdogo alikuja yeye kama jinsi yeye kama yeye alivyo. Baadaye akaa kama siku 2 ndo akaja akaniletea chai. Akakaa tena akaja akaniletea chai. Sikuwahi kumuona tena mpaka natoka hospitali.
Mpaka leo. Mpaka unatoka hospitali hakurudi tena.
Hakurudi tena.
Bibi
Bibi yangu ni bibi, yani unajua bibi hata nikienda naye hawezi kuona vizuri.
amezeeka. Huyu mama mdogo hana watoto?
Ana watoto watatu. Ana watoto watatu.
Peter, nikwambie, wasamehe. Kwani ukiwasamehe unapungukiwa nini?
Dada
Kama mateso unayo, baba humjui, mama alishakuacha, wasamehe.
nimeshawasamehe.
Alafu na wao si wanazaa, na wao si wana watoto, yaani wala usiwalaani.
Yeah.
Yaani wewe jifanye kama vile hakuna kitu cha hivyo. Hawakukuona ukiwa hospitali, umeenda Muhimbili kwa bidii zako, umeenda Dodoma kwa kutafuta msaada, umerudi umeweza kutibiwa bure bure.
Hadi magongo haya, mkurugenzi wa Bugando nilikuwa natembelea Lifimbo. Akaniambia njoo, nikashuka naye akanishika mkono. Tukaenda mpaka dukani kule kuna duka. Akamwambia naomba fomu ya mkataba. Wakampa fomu ya mkataba, akaiandika pale alivyoiandika, akaondoka na mimi mpaka alipofika akawapa ile fomu, akanipa ya magongo.
Ulikuwa unatembelea ile mti,
Ile mti. Akaniambia ile mti linakuumiza. Ndio nikapata magongo.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
wewe umefikaje kwetu?
Kufikia kwenu mpaka mimi nimezaliwa Mwanza, lakini kwa sijui kama kuna shirika, kwa sijui kama kuna Flora anasaidia watu, lakini nafikiri ningejua mapema hata sidhani kama ningekatwa mguu. Kuna dada mmoja anaitwa Grace, yuko Dar es Salaam, ni katibu mwenyezi CCM. Sasa mimi nilikuwa pale Ocean Road, napenda kwenda kukaa pale garden, kuna container la CCM. Sasa mimi nikaamua, nilipomuona pale akaambia unaishi wapi? Nikamwambia mimi kwetu Mwanza. Akasema wewe una ndugu da? Nikamwambia sina. Akasema basi mimi nitakuwa nakuja kukuona. Ndo akawa anakuja anapika chakula kwake ananiletea. Hivyo hivyo kanisaidia. Sasa baadaye ndo nilivyokuja kumwambia dada mimi nimeambiwa nakatwa mguu, ndo akanitumia namba akasema lakini kuna Flora hapo Mwanza. Nikamwambia haya. Akanipa namba. Zile namba nikaa nikipiga naambiwa madam yupo kuna campaign, yupo cha uchaguzi, yuko busy.
Kipindi cha uchaguzi. Okay. Pole sana Peter. Pole sana. Shida yako kubwa sasa hivi ni nini?
Shida yangu kubwa sasa hivi mimi niende Dodoma kwa sababu nimempigia katibu mkuu yule, nikamwambia mama, daktari kaniona akasema hivi mguu wangu nisipoangalia nitakatiwa tena kuna paja.
Ile saratani bado inaendelea.
Yaani natakiwa nipate chemotherapy kwa ajili ya kuua wale wadudu.
Hujaanza kufanya chemotherapy.
Sijaenda kufanya.
Kwa Hiyo unataka urudi kwa katibu mkuu ili aweze kukusaidia.
Kwa katibu mkuu Dodoma kunisaidia. Nilivyomweleza akaniambia hivi, Peter, mimi mwanangu nilikusaidia kwa nafasi yangu wakati nikiwa katibu mkuu. Mi sasa hivi ni katibu Wizara ya Ujenzi.
Amebadilishwa.
Amebadilishwa. Ila ukija Dodoma, aliyokuwa mkurugenzi niliyokuagiza kwake ndio mkurugenzi wa tiba Tanzania. Na katibu mkuu yupo, utaandika barua utamuona. Umeona? Sasa yeye ndo atajua akuprosi ukapewe kemo wapi, Dar es Salaam au Mwanza.
Kwa hiyo Peter, sikiliza. Kwa hiyo shida yako ya kwanza unahitaji kwenda Dodoma, lakini pia huo mguu unatoa harufu sana.
Dodoma. Unatoa harufu dressing.
Kwa nini ufanye dressing?
Dressing ni 10,000 dada, kila siku.
Ni 10,000.
Kama hela ya kula mimi nakosa. Umeona? Kama hata mavazi mimi unaona ninapochafuka, nitapata 10,000 ya kufanya dressing.
Unakaa wapi?
Mabatini.
Kwa bibi.
Mimi kwa bibi nipo, ila ni kwa bibi sometime nakuwepo, sometime naenda kwa yule baba yule ambaye nimeomba nini najihifadhi pale.
Bado anakusaidia?
Bado ananisaidia.
Huku Mwanza pia kuna viongozi, si ndio? Kuna viongozi, yani kuna viongozi.
Yeah.
Kwa ujumla kuna viongozi.
Yeah.
Ulishaenda kwa kiongozi gani kuomba msaada?
Kwa mwenyekiti wa mtaa. Mwenyekiti wa mtaa nishaenda kumuomba, ndo alionipa barua mwongozo wa kuomba kutibiwa Kuseketule mpaka Bugando mpaka kwenda Muhimbili.
Kabla hujaenda na ilikusaidia?
Ilinisaidia.
Do. Wewe ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo mimi.
Unasali wapi?
Alasiri.
Kwa nini hujaenda kuomba msaada kanisani mpaka umefikia hii hali?
Kanisani mimi nimeenda nikamuona paroko. Paroko nikamwambia nahitaji kwenda Dodoma. Paroko akaniambia nakuchangia 10,000. Kweli alinipa ile shilingi 10,000. Ile 10,000 ndo nilienda kufanyia dressing kwa sababu mguu ulikuwa unatoa harufu hiyo siku ya Jumamosi. Sasa nikasema hizo 10,000 itanifikisha Dodoma. Oh. Hasa ndo jana nikampigia simu dada Grace. Dada Grace, naomba unisaidie namba ya ile da Flora ulioniambia, nilipoteza simu. Akaniambia nitakutumia. Ndo tena nimemkampigia tena. Hapa nilipokupigia simu, nilipopiga simu nilikuwa nimeenda kuomba lift traffic.
Traffic amekwambia lift ya kuja pale kwangu.
Ya kuomba lift ili niende Dodoma. Waambia wenyewe hawana mabasi, wakasema wenye mabasi wenyewe sisi tunawakamata afu tuwaombe tena lift. Sasa ndo nikakumbuka nikapata wazo, lakini sasa aliniambia kuna Flora, ngoja nimpigie tena. Nikampigia ndo akanitumia namba hizo. Kupiga akaniambia njoo Salimakoni, ukifika Salimakoni taarifa. Lakini baada ya kufika Salimakoni nikauliza pale bodaboda eti kwa da Flora wapi, wakanieleza duka lile.
Ndo ukaja.
Ndio nikaja.
Na ulikuwa hujala tangu asubuhi?
Nilikuwa sijala. Natoka usiku nilikuwa sijala.
Pole Peter.
Asante.
Nikuulize kitu.
Ndio.
Unakunywa pombe?
Pombe ni kweli nilikuwa nakunywa kipindi nipo gereji. Mimi nilikuwa gereji nafanya kazi kigereji.
Ulikuwa unafanya kazi gereji?
Kwa hiyo pombe nimeacha pombe, yani tuseme bangi nimevuta, nisikufiche, bangi nimeacha 2008. Kwa sababu nilikuwa nikivuta sitaki kufanya kazi nalala. Sasa nikaona hiki ni kilevi gani eti mimi baada nivute nifanye kazi mimi nalala. Nikaacha.
Kwa hiyo umeacha pombe, umeacha sigara, umeacha bangi, haufanyi tena.
Nimeacha bangi, sifanyi tena.
Na sasa hivi ukipata mguu wa bandia ukapona ukawa mzuri, utarudi tena kuonja bangi?
Hapana, yani unaweza kaamini kama niliweza kuacha bangi nikiwa mzima, siumwi.
Nitaaminije Peter?
Kama pombe niliamua kuacha nikiwa mzima, nitashindwaje kuacha na mtoto?
Utaweza kuacha. Haya, una mtoto? Ulikuwa umeoa?
Hapana.
Ulizaa na mdada tu.
Nilizaa tu na mdada.
Ulikuwa na girlfriend au ndo huyo ulikuwa bado uko naye?
Na nilikuwa na girlfriend.
Ulikuwa na girlfriend, bado yuko naye?
Hapana.
Alikuacha baada ya kuugua?
Yaani nilipomwambia tu kwanza tulisumbuana sana kuhusu mimi kukata mguu, ananiambia nisikate, nikamwambia mimi nakata. Akaambia usikate, nikamwambia mimi nakata.
Alikuwa anakuja kukuona wakati una sasa alikuwa anakukataza kukata mguu, alikuwa anajua hali yako?
Hakuwahi kanyaga, yaani nilivyo. Umeona? Ananiambia hamna kwani njia nyingine ya kutibu mguu? Nikamwambia hamna njia iliyopo ni kukata tu. Akaniambia hamna, nikamwambia hamna njia nyingine.
Sasa mimi sina uwezo. Mimi naitwa Omba Omba, sawa eh?
Ndio, ndio.
Na uwezo wangu mimi ni mdogo sana Peter.
Ndio.
Mimi hapa hebu kwanza taja namba zako za simu.
0717 96 21 97.
Rudia.
07 17 96 21 97.
Mimi nakupa hii hela uende ukasafishe huo mguu leo, upate na hela ya kula leo.
Ndio. Ndio.
Ninajua nikishakuweka hewani watakuchangia watu ambao wamekuona.
Ndio.
Utapata hela ya kula, utapata hela ya gesti, utapata hela ya nauli ya kwenda Dodoma.
Ndio.
Sawa?
Sawa.
Na ninaamini ukienda kule utapata msaada.
Ndio.
Lakini pia watu wanaoendelea kukupigia, kukuchangia, wewe endelea kuwashukuru, save namba zao, utakuwa unaendelea kuwaambia unaendeleaje wakati na mimi nikiwa naendelea kuwasiliana na wewe.
Sawa dada.
Mtazamaji wangu, huyu kijana amenitoa machozi. Ninaomba tumsaidie. Tumsaidie hapa awali aweze kwenda Dodoma, akaende kuomba tena msaada aweze kupata hiyo chemotherapy. Kwani chemotherapy ni shilingi ngapi?
Chemotherapy inatofautiana, kuna nyingine unaambiwa drip kwa sababu zile ni mizunguko 6. Ukichoma moja baada ya wiki 3 unachoma nyingine. Unaweza kukuta nyingine drip moja 600,000, nyingine unakuta milioni, yani mara milioni 2, yani hazina kutokana na ugonjwa wako.
Ni gharama kubwa. Mtazamaji, kwa kweli kabisa huyu kijana ameniumiza. Lakini kabla hajakwenda Dodoma, nitajaribu kwenda naye kwenye taasisi ya The Desk and Chair Foundation. Lakini pia wakati huo ninaomba umchangie chochote ulichonacho ili aweze kupata angalau hela ya kuendelea kula wakati akiwa anajiandaa kwenda Dodoma. Sina la ziada, ninaomba nimwache mikononi mwenu. Namba yake ya simu hiyo hapo unaiona, mdondoshee 100, 200, 300, na imani atapata pia hela, atapanga chumba, atanunua godoro, atanunua nguo na ataweza sasa kuendelea kuishi maisha mengine mazuri huku akiendelea kupata matibabu ya mguu wake. Saratani ni ugonjwa mbaya sana. Ni ugonjwa ambao unatesa sana. Ni ugonjwa ambao umepitisha watu wengi kwenye mikono yangu. Kwa hiyo anapoongea, anavolia, ninaona, ninaelewa. Amekaa hapa lakini kwenye hii ofisi ya huyu kaka kumejaa harufu kali sana. Kwa hiyo nina imani leo atakwenda kusafisha kidonda. Wakati huo akiwa anaendelea kutafuta hela kwa ajili ya matibabu. Yawezekana tukamchangia akapata hela na siende Dodoma, si ndio eh?
Yeah.
Ukipata mtu wa kukusaidia au ukachangiwa hela ya kutosha, si utafanya chemotherapy au utaenda tena Dodoma?
Yani mimi hata kama nikiambiwa kwamba tiketi hii hapa naenda Dodoma.
Unataka tu kwenda Dodoma angalau.
Hata
Dodoma ni shilingi ngapi?
Dodoma ni 30,000.
30,000 tu.
Ndo nauli 30,000 Dodoma.
Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, umeisikia historia ya Peter. Peter anatia huruma kabisa. Nimekiona kidonda chake kimechimba. Nitakwenda kuongea na Mushi, atatuambia vizuri zaidi kidonda kina hali gani na anamsaidiaje. Lakini nakuomba 100, 200, hamjawahi kuniangusha na mmekuwa mkiniamini. Natamani huyu kaka apate chumba, apate godoro, apate nguo, lakini hapo hapo aweze kupata matibabu. Kwa nini tumhamishe tena kumpeleka Dodoma na wakati sisi tupo ambao tunaweza kuanza kumsaidia kipindi hicho? Akaanza kuendelea vizuri hata kama ni Dodoma, akaja kwenda baadaye ameshaanza kufanyiwa chemotherapy. Sina la ziada, nitaongea na Dr. Mushi.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Niko na Dr. Mushi hapa. Dr. Mick, leo ofisi ni ya kwangu, huwezi kubisha, lakini nikushukuru sana na nikupongeze kwa sijui niseme nikupongezeje. Ningekuwa naweza kuleta maua, kadi, nini, ningekuletea. Hiyo kazi iliyoko hapo nje sio ya kitoto.
Ngoja.
Na ninaona unawapa watu viungo bandia bure, mguu ndo unawapa bure sasa hivi.
Ndio.
Ni Tanzania nzima au ni kanda ya ziwa peke yake?
Kwa sasa tuna aim kanda ya ziwa kwanza, yes.
Kanda ya ziwa peke yake.
Na tumejiwekea limit ya watu 200 kwa mwaka huu.
Aisee, hongera.
Asante.
Kesho ni siku ya walemavu duniani, si ndio?
Ndio.
Umepanga nini?
Kesho ndio siku ambayo tunaadhimisha siku ya walemavu duniani kulingana na WHO. Kwa hivyo kesho ndo tunataka tuanze kutoa huduma ya miguu hiyo 200. Inavyofanya ni kwamba hatutoi miguu kwa siku hiyo, ila tunachukua vipimo. Kwa hiyo tukichukua vipimo siku hiyo, kipimo chenyewe ndo mguu wenyewe. Kwa hiyo ina process kidogo ya kutengeneza mguu, lakini siku hiyo kuadhimisha siku ya walemavu ndo tunafanya nini? Tunachukua vipimo kwa ajili ya kutengenezea watu hiyo miguu ya bandia. Na tume aim watu ambao walifanyia operation chini ya miguu, ya chini ya goti, waliokatwa chini ya goti.
Chini ya goti. Ndio.
Kwa mtu ambaye amekatwa juu ya goti, tutamuomba achangie gharama ya kununua lile goti ambalo hata akichukulia kwetu tumepunguza gharama mpaka 300,000 kwa hilo goti.
Ambao ni gharama gani?
Ndiyo.
Wewe unasaidiwa na nani ili uweze kutoa hii miguu bandia bure?
Kwa kweli haya yote mfadhili wetu mkubwa ni Swiss Limbs.
Swiss Limbs.
Swiss Limbs. Hii ni NGO ambayo iko Switzerland na hawa wamebobea kusaidia East Africa. Mpaka sasa hivi walianza na Uganda na wakaja Tanzania. Kuja Tanzania kupitia sisi, yani tumeweza kutanua macho yao mpaka wameweza sasa hivi Tanzania sisi kuwa center ya kwanza, wanafungua hospitali, orthopedic hospital ambayo itafanya operations za mifupa na nini Kibaha, fully equipped with x-rays na kila kitu. Wamesupport workshops sio chini ya 5 hapa Tanzania, Njombe, Inuka, Iringa, Dar es Salaam na sehemu zingine.
Wanatoa miguu bure pia.
Ndo hawa wanatoa mimi miguu bure. Ndio.
Aisee, hongera sana mdogo wangu.
Asante.
Mambo sio mabaya. Niajiri basi mwanangu, niache kuombaomba kwenye media.
Dadangu, unajua hizi kazi hazinaga malipo.
Azina mara kuna fund aisee. Sasa hata mimi ningekuwa nimepata fund kule kituoni kwangu kwa watoto wangu, sina mimi ningekuwa nimeshasogea.
Fandi ni kupewa vifaa, sio pesa.
Unapewa vifaa swela.
Unapewa material, vingine pambana na hali yako.
Unapambana mwenyewe. Kwa hiyo hawa watu unaowapa miguu bandia ambao wamekatiwa chini hawatoi mia yoyote.
Hawatoi mia yoyote.
Yaani gharama zao ni kufika hapa.
Gharama yao ni kufika hapa.
Hongera sana dokta.
Asante.
Hebu nikuulize. Nimeona hapa kwako kuna wagonjwa wengi, lakini kuna mgonjwa mmoja ambaye amenigusa sana. Kuna Grace, lakini pia kuna huyu ambaye nimekuja naye anaitwa Peter.
Ndio.
Nimeshaongea nao wote.
Ndio.
Vipi kuhusu Peter?
Peter sijaongea naye kwa mapana na marefu, ila mimi ni daktari au mimi niko kwenye medical industry na vitu vingine ambavyo tumefundishwa jinsi ya kukabiliana na vidonda na vitu kama hivyo. So kitu cha kwanza ambacho nimeona kwa Peter ni kile kidonda. Cha kwanza kile kidonda kilikuwa wazi, na nilipomwambia hebu nione, kidonda kiko wazi kana kwamba kinachimbika. Sasa baada hapo ndo nikaanza kumuuliza historia yake, akaniambia ni cancer, skin cancer na vitu kama hivyo. Sijajua background ikoje, lakini hata hali ambayo nimemuona nayo si hali ya mtu wa kawaida. Sasa kadri anavyoendelea kuacha kidonda wazi, inamdhuru zaidi.
Amekuja pale ofisini kwetu. Kwanza nilivyomwona nikamwambia, kaka, kwa nini unakunywa pombe wakati wewe ni mgonjwa? Kwa sababu alikuwa anaonekana macho nini alivyokaa, yani kama mlevi. Akaniambia anakunywa sana dawa za usingizi. Kwa hiyo akanieleza historia yake kidogo, nikamwambia ingia kwenye gari twende kwa Dr. Moshi. Kwa hiyo nikaja naye hapa. Kwa hiyo shida yake kubwa anahitaji kufanyiwa dressing, kwa sababu alipofika pale kwangu, cha kwanza akawa anavuta ile bandage. Akatoa ile bandage, nikamwambia no, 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 acha, usitoe hiyo bandage. Akasema dada, inasababisha nanuka sana. Lakini usimesikia hata sasa ananuka.
Yeah.
Yaani kinatoa harufu kwa kweli. Yaani sielewi anasaidikaje na huwezi kumpa mguu bado mpaka apone.
Kwetu sisi mguu kumpa sio tatizo. Tatizo ni yeye kupona kwanza.
Kwa hiyo tukimbizane naye apone alafu arudi kwenye mguu.
Naomba kwa Mtanzania ambaye anasikiliza hichi kitu, huyu kijana anahitaji support. Kama mtu hana uwezo wa hata kupata hela ya kufanya dressing, I say hiyo ni very dangerous. Alafu huyu ni mtu ana cancer na alivyoniambia ni kwamba anatakiwa kwenda round 2 ya chemotherapy.
Hajaenda.
Sasa utaendaje chemotherapy una kidonda?
Koni mpaka kidonda kipone.
Kipone.
Oh God, oh God.
Kipone.
Kile kidonda kimechimbika.
Kimechimba, na kikifika kwenye mfupa inaingia infection nyingine tena tofauti. Sasa nasihi Mtanzania ambaye anasikia, mwenye uwezo, jamani, huyu kijana anahitaji msaada.
Dr. Mushi, huyu Peter hamjui babake wala babake mdogo wala nani, hamjui. Leo tuishie hapa kwenye makala hii, lakini inayofuatia nitaendelea kuongea naye kwa ajili ya mtoto Grace. Na Grace pia anahitaji msaada, Peter anahitaji msaada, watu wote wanahitaji msaada. Kwa kweli we kama ni mzima, unatembea, unakula, unaenjoy, hebu saidia hawa ambao hawana uwezo. Tutakwenda kidogo kuzunguka kwenye clinic ya Dr. Mushi, lakini kama uko kanda ya Ziwa, hii ni fursa kwako. Hii kiisha, inaisha lini hii ofa?
Hiyo ofa ni ya kesho.
Kesho tu. Kwa hiyo wamechelewa watu.
Hawajachelewa.
Bado watakuja mpaka lini mwisho?
Watakuja. Tutawapa wiki hii kwa sababu ni since ni Alhamisi, basi hata Ijumaa.
Ndio.
Tunafanya hivyo na sisi tujipe muda wa kuweza kutengeneza hiyo miguu kwa haraka, tuwafikishie watu.
Ah, shukrani.
Tukisema ni wiki nzima watu watazidi ile idadi ya 200 na sisi na ofisi yangu hatutaweza kumudu.
Mungu akubariki sana Dodo.
Asante dada.
Yaani uko vizuri, yani I say. Hongera na kuoa. Mbona hukunialika wewe?
Hiyo kesi ya siku nyingine.
Yaani subiri, tutamalizana mimi na wewe. Au ulifanyia Ulaya?
Natamani.
Huyu ni Dr. Mushi ambaye anasaidia kwa kweli. Naomba niyaache yote mikononi mwenu mnaotutizama, mlioko Dubai, Oman, Uingereza, kote, yani kote kote ulipo, hata kama uko kijijini na unaona hichi kitu, kijiji chochote, naomba kama unatembea, una uwezo, unapumua, unalala, unaamka, changia chochote na Mungu atakubariki. Mimi Dr. Flora Lauwo, tuendelee na mengi mengine. Jamani, kuna fursa hapa. Leo niko MPOW ambayo iko Ilemela Pasiansi, na hii taasisi inasaidia mguu wa bandia bure kabisa. Kama unaniona, una ndugu yako, una rafiki yako, una jirani yako ambaye yuko kanda ya Ziwa na anahitaji mguu bandia, naomba apige hizo namba hapo fasta aweze kufika hapa, kwa sababu ofa hii inaenda ukingoni. Naomba apige hizo namba. Kesho ni siku ya walemavu duniani, na kwenye taasisi hii kesho watasaidia zaidi ya watu 200. Kwa hiyo ninakuomba upige hiyo simu, hata kama utaweza kufika kesho, bado wanaweza wakakuhudumia mpaka pale ambapo ofa itakuwa imekwisha. Basi asante sana. Rafiki yako, jirani yako, ndugu yako, mtoto wako, mme wako, mke wako, piga hiyo simu ili aweze kupata kiungo bandia cha mguu.